Unaona namna gani Mwana Mbengo TV, Mwana HB TV, moja kati ya watu ambao wana mahaba ya kweli na msanii wake, moja kati ya watu ambao wametumia gharama zao kuweza kuchora kile ambacho alikuwa anakipenda, anatamani kuweza kukifanya kwa ajili ya Harmonize, na nimepata nafasi ya kuweza kukutana naye. Wacha niwaache kwanza mtazame namna gani ambavyo Harmonize, of course, Harmonize alikuwa ni sehemu ya watu ambao walihitaji kuonana na huyu mrembo ambaye amechora tattoo, na ni moja kati ya vitu ambavyo anahitaji uamini kwamba tattoo ni ya kweli. Amezungumza namna ambavyo ameweza kuvutiwa na uwepo wa Harmonize mpaka afikia hatua kuweza kuchora tattoo naye. Tukasema hatuna budi kuweza kumkutanisha na Harmonize ili at least atimize shauku ambayo alikuwa nayo. So hii ndio hali ambayo inaendelea kama ambavyo naona Mbengo pamoja na HB TV amepata time ya kuweza kukutana naye. Dada wa watu analia, maskini ya Mungu, kuonesha kwa namna gani ambavyo anamkubali Harmonize. Dada wa watu analia mpaka sasa hivi da bwana,
Are you fine? Don't cry, man.
hebu sikiliza, angalia binti wa watu ambavyo anampenda Harmonize, namna ambavyo amefurahia kuweza kumuona kwa mara ya kwanza kabisa na kutana naye. Cheki, hayo ndo mahaba, hayo ndo mahaba, hayo ndo mapenzi. Unaweza kuona kwa namna gani mpaka sasa hivi bado dada wa watu analia. So unaweza kuwa unaona namna gani Mwana Mbengo TV, Mwana HB TV, moja kati ya watu ambao wana mahaba ya kweli na msanii wake, moja kati ya watu ambao wametumia gharama zao kuweza kuchora kile ambacho alikuwa anakipenda, anatamani kuweza kukifanya kwa ajili ya Harmonize, na nimepata nafasi ya kuweza kukutana naye. Wacha niwaache kwanza mtazame namna gani ambavyo Harmonize ana show love kwa shabiki yake, na namna gani pia ambavyo binti ambaye alikuwa anatamani kukutana naye ana show love kwa ajili yake.
Tuende Mwanza, Kahama na Shinyanga. So we can have time to spend together. So, come on. Don't cry, man. Don't do that. Don't do that. See, you see, I do appreciate. I do appreciate for what you did to me. It means a lot to me. You don't need to cry, man.
Jamani, siamini.
You don't need to cry. You don't need to cry, man. I do appreciate. I do appreciate. Konde Boy is for you. Konde Gang is for everybody.
Asante Mungu. No.
Karibu. This is your house. This is your home. Feel free. Sikia uko home. Somewhere ongea basi na Chova basi organize city yake kwenye tour basi. Twende Mwanza, Kahama na Arusha. Nani? Shinyanga. Yeah. So we can have more time to spend together. Yeah. Don't worry, man, all right? I got you. Jimmy, what going on, man, nigga? You're fine? Yeah, man. Karibu mzee. The black and jeans. Oh yeah, I might look handsome. Ila mapenzi yanitesa na serikali haiingilii chochote.
Oh, fresh picha naye.
Picha, eh? Yes, sir. That's my lovely CC. Tell them this is family thing, you know.
Wacha atatusumbua mtaani huyu. Yeah, bwana Zbio na Mbengo TV, ngoja kwanza tuzungumze naye japo analialia kidogo hapa. Tuzungumze naye kwanza. By the way, Harmonize, umekutana na mtu ambaye of course anakupenda, amejichafua sana.
Yeah, I do appreciate you. I do appreciate you.
Umechukuliaje?
Yeah, that means a lot to me. I do appreciate. I love you, mama.
Love you too.
So I just have studio session to record it. Sam, chukua namba yake, mwambie basi ajiandae, then sababu kesho kutwa tarehe 27 ndo tutaanza kuondoka. Sawa mama? Mimi na record hapa, then we talk more, right? Okay. Sam, handle it.
Unajisikiaje kwanza kukutana na Harmonize?
Furahi, nashukuru.
Maskini wewe, mbona lia kwanza? Furaha ndio imepitiliza?
Yaani siamini.
Hebu kaa kwanza hapo, kaa kwanza hapo tuongee kidogo dakika chache alafu tukuache. By the way, uliniambia kwamba ukikutana na Harmonize kwanza hautulia alafu tunajikuta unalia. Kwa nini?
Siamini. Siamini ujue du. Hey. Maneno yalikuwa yanaongeleka mtaani. Siamini kama nimekutana naye.
Harmonize amekupa chance ya kwenda naye Mwanza, lakini pia baadhi ya mikoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tour ambayo ameipanga inakuwa bonge la tour. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia yule ambaye alikuwa anakutukana? Uliniambia kwamba kuna baadhi ya watu wamekutukana sana kwa sababu umechora tattoo ya Harmonize.
Naambia tu kwamba yani la si niwaambie Mungu wangu. Sina hata cha kuongea, ni kwanza siwezi kuongea kwa muda huu.
Huwezi kuongea.
Bwana Mwanambengo TV na HBTV, of course, mrembo ameshafika kwenye studio za Konde Gang, of course, na ni Konde Gang HQ. Mimi na imani kwamba kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo yataenda kujitokeza mara baada ya hii, kwa sababu Harmonize amesha promise ya kwamba atakuwa naye na atasafiri naye pia mpaka kwenye baadhi ya mikoa mikubwa ambayo unaifahamu jijini Mwanza na sehemu zingine pia atakuwa yuko pale. Kwa sasa hivi yuko studio, ningetamani tuweze kuwaacha tuendelee na mambo mengine pia. So stay tuned tukiwa tunaondoka kutoka kwenye studio za Konde Gang HQ. This is how it is. Mrembo amelia sana mazee. Yaani mrembo anaonesha ni kwa namna gani ambavyo ana mapenzi ya kweli na Harmonize, lakini pia anaonesha ni kwa namna gani ambavyo anampenda Harmonize. Dada maskini, usilie basi.
Siwezi.
Huwezi kuongea. Lakini ameshakuahidi ya kwamba utaenda na wewe, si ndio?
Yeah.
Ndoto yako imetimia.
Nashukuru.
Wale ambao walikuwa wanasema kwamba da, I say huyu dada bwana anajidhalilisha, anajiona kama vile yeye kashafika, sasa hivi amepata nafasi ya kutimiza hilo lengo. Hebu ambie neno moja tu.
Mimi naambia tu kwamba ndo nishafanikiwa, watabaki kuongea tu.
Tabaki kuongea. Bwana Mwana House Billion anakuambia ameshafanikiwa na watabaki kuongea. Kama hivyo mnavyomuona tunatoka kwenye ofisi za Konde Gang na ni moja kati ya vitu ambavyo amevitimiza kwa upande wake. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea safari pia ambazo atakuwa anazifanya kutokea jijini Dar es Salaam na kuelekea pia Mwanza. Niko na the big boss, ngoja tuongee naye kwanza. Boss, unajisikiaje unaona kijana ambaye una manage ama ambaye unakaa naye kuhakikisha kwamba muziki wake unapenya, anakuwa na watu wanaompenda design hii?
Nakwaje? Nafurahi kuona msanii wangu anapendwa. Na tunaomba Mungu siku zote iwe hivi hivi kwa sababu Konde Gang is for everybody. Yeah.
Unamwahidi nini kwenye safari ambayo anaenda kuifanya, kwa sababu tayari Harmonize ameshampa ya time ya kwenda naye?
Huyu ameshakuwa family, kwa hiyo hapa ipo nyumbani, tutakuwa naye nyumbani na nyie wote najua tutakuwa pamoja. Kila kitu kitakuwa sawa.
Nakubali. Mwambie kitu kimoja, huyu ndo manager bwana, ndo miongoni mwa watu ambao wanasimama na watu hapa Konde Gang. Unamwambiaje kakako?
Naambia tu kwamba nawapenda, nampenda pia nawapenda wote Konde Gang. Yeah.
Hujamwomba hata namba, tukitoka hapo utawasiliana naye vipi?
Bye.
Utaki namba? Yeah, okay, sawa, nadhani tutaipata tu bro. Hongereni sana bwana, nimeona kazi ambayo mnaifanya mpaka mashabiki wanapenda kiasi.
Tunashukuru sana na tunashukuru na nyie kwa sababu bila nyie tusingemuona. Tulimuona kuanzia kupitia nyie. Tunashukuru sana, endelee kutusupport. Tuko pamoja. Konde Gang is for everybody. Konde Gang is for you. Yeah.
Noma sana, nakubali. So mwana Spirit hicho na Mwana Mbengo TV hicho ndio kitu ambacho kinaendelea tukiwa maeneo ya Konde Gang HQ. Nadhani tuachane na brother and then tuendelee na safari zetu zingine. Next time pia tutahakikisha kwamba tunawaleta kwa ajili yake yeye kuhakikisha anaenda Mwanza. That is how it is. Au
Kama kawaida tutakuwa pamoja.
sijui kabisa.
Yes.
Mind.
Usijali.
So bwana, hivi kwa unaona namna gani Mwana Mbengo TV, Mwana HBTV, moja kati ya watu ambao wana mahaba ya kweli na msanii wake, moja kati ya watu ambao wametumia gharama zao kuweza kuchora kile ambacho alikuwa anakipenda, anatamani kuweza kukifanya kwa ajili ya Harmonize, na nimepata nafasi ya kuweza kukutana naye. Wacha niwaache kwanza mtazame namna gani ambavyo Harmonize ana show love kwa shabiki yake na namna gani pia ambavyo binti ambaye alikuwa anatamani kukutana naye ana show love kwa ajili yake.
Tuende Mwanza, Kahama na Shinyanga. So we can have time to spend together. Mama, uko poa? Don't cry, man. Don't do that. Don't do that. See, I do appreciate. I do appreciate for what you did to me. It means a lot to me. You don't need to cry, no.
Jamani, siamini.
You don't need to cry. You don't need to cry, man. I do appreciate. I do appreciate Konde Boys.